Shogangu, niongeze maji. Maana unaniwekea kidogo tafikiri ya kununua.
Hayo.
Hapo sawa. Shogangu. Yaani mimi huwa nafikiria sana, yaani kuhusu hiki kifo. Yaani kwamba mtu unakufa unakuwa marehemu. He.
Unaongea nini sasa wakati utaalamu upo kwenu?
Utaalamu upo kwetu kivipi? Mbona nibadilishia mada?
Hapana, sikubadilishii mada, utaalamu upo kwenu.
Shoga yangu, mbona mimi sijui? Hebu nifafanulie vizuri.
Nikueleweshe nini wakati bibi yako anaweza?
Bibi yangu anaweza? Bibi yangu anaweza?
Hivi inawezekanaje mambo yafanyike kwenu, wengine tufahamu, wewe usifahamu?
Ndo hapo shoga yangu nikushangae, mimi nalala na bibi yangu, naamka na bibi yangu, lakini sijai kushuhudia chochote kile, afu nakuja kuniambia eti bibi yangu anayaweza.
Si naona unanichosha wewe. Hebu beba maji tuondoke. Beba maji.
Hilo ndo la msingi, lakini haya mengine unayaongea tu.
Watu mna bahati zenu huko za
Umeng'ang'ana na bibi yangu, bibi yangu.
wengine bibi zenu wanaweza kuishi mara mbili. Hebu beba maji tuondoke.
Naomba hicho cha kuchotea. Nipe cha kuchotea, inama kidogo mwenzangu, maji yatanimwagikia.
Tuondoke bwana.
Na ulivyo na mzuka utafikiri kweli.
Mimi kila nikijitahidi nikakuandalia mademu unafeli.
Sasa inategemeana matemo wenyewe kwamba wanakuache sura kama miguu ya bata. Alafu unaniletea mimi mademu wa hivyo.
Tatizo lako wewe ni hili moja. Hauna maswaga kama mimi. Unaona mimi maswaga. Eh? Maswaga.
Kwa hiyo nataka mimi nianze kuvaa kama unavyovaa wewe.
Wewe hauna. Sasa wewe unavaaje?
Nguo za maiti.
Unavaaje hivi?
Wewe ni swaka hii.
Hii ni swaga hii.
Sasa kati ya mimi na wewe unavaa nguo za maiti wewe.
Wewe.
Sio hii nguo iko navaa Michael Jackson.
Mimi hii niletona liatamwa kisi lilitoka huko mamjini.
Ukiwa mnajikutaga sana mnajua wakati mimi tu mademu naweza kuwa mtu. Wa hapa hapa.
Unaweza wapi wewe? Hauna huo uwezo bana.
Shauri yako. Shauri yako. Mimi temu yoyote naweza kumudu.
Na mutuje.
Wewe afiche tu.
Yaani mimi nakwambia yani.
Utakuja tu kuelewa baadaye, fiche yako.
Haya, msalimie mama huko nyumbani. Katisha.
Haya, poa, haina shida.
Kwa hiyo wewe unaweza.
She, tazama huko nyuma mtoto.
Shehe. Wapi?
Mtoto kama ameumbwa akaupika.
Ye.
Yaani shepu ni la kibantu hatari.
Sikini.
Najua.
Salama.
Samani.
Wewe.
Samani. Kwa hiyo nikamwambieje mwanangu?
Wewe si umesema fundi wewe?
Hamna shida, hamna shida.
Kamalize wewe, kamalize, umesema fundi, kamalize.
Samani, samani kaka. Kaka samani. Mambo.
Safi.
Uko poa?
Sema haraka nachoka.
Basi. Sasa nilikuwa nasemaje kwamba unachota maji yes?
Jamani, si unaona na ndoo hapa kichwani?
Nilikuwa na swali moja la mwisho kwamba kwani nyumbani kwenu waga kuna pata labda hata za kufua kama mnafuka hivi?
Bwana, zipo, zipo.
Wewe ni mzuri.
Bwana, tuongea kesho, mimi naenda.
Kwa hiyo kesho? Kesho eti?
Kesho tutaongea.
Hamna shida za kesho hiyo jambo. Ushaona samte papa?
Kwamba
Simeua.
umeua.
Yaani poko nilizokonga pale ni poko moja nzito, nyingine nzito, ya tatu nzito, ya nne makoli, akasema kesho.
Baba tu baba, nikasikia hapo, nimesikia hapo kesho.
Kesho tuonane. Nilijua tu umesikia kwamba kesho kwa sababu wewe hapo hapo.
Takuwa mimi niko kiziwi.
Ujue mimi na poko. Sio kama wewe umekaa kichanja afu una poko.
Jamani.
Ndio hivyo jamaa.
Yaani ulipokuwa unanitambia hapo sasa ule muda. Yaani nikajua umeenda umemaliza.
Sasa mimi si ndo mwenyewe hapa kwenye hichi kijiji.
Sasa wewe sikiliza. Unajua wewe jamaa yangu mimi siwezi kukufisha. Mimi unaniona tamba hapa mjini, situmii nguvu, natumia akili.
Unamaanishaje?
Nafika tu hivi naita demu ananifuata.
Tumii handsome boy na kung'ang'a, hizi ni swaga tu hizi za kuwatanganya nyinyi.
Si, mimi natumia kibegi, sawa?
Sasa sikiliza.
Nikimaliza kutumia kibegi nakuja hizi pampa.
Sasa sikiliza, nisikilize mimi, si ndio unaongoza hapa? Si ndio? Unataka kuwa kama mimi utaki.
Basi hamna shida. Kwa nielekeze.
Si ndio? Mimi wewe nimekusikiliza hapo mwanzo mwisho. Yaani hapo umeongea ujinga mwanzo mwisho hapo, umejingatangata. Mambo ya vyombo pale na bata na uhusiano nini pale? Eh? Wewe jamaa yangu mimi siwezi kuficha. Mimi tayari na mtaalamu wangu huyo ni bampa tu bampa. Yaani ni kufika hivi na kuchukua mali na kuingia chimbo.
Kwa kweli jamaa yangu hapo umeongea point.
Eh? Sasa tusitumie nguvu nyingi na akili. Yule mganga mimi namjua. Kwa vile mimi tayari nishakuwa mteja wake, tukachukue bata yule aliyejaa kashiba.
Wa mzinga.
Tupeleke. Umepata yule temu.
Tumpeleke. Bila kuongea.
Ya uongee utumie nguvu tunapeleka.
Wewe waka uongei.
Ya. Wewe ujiulize kwa nini wale mimi nimepitia wale kina nani, kina Monica wale waliokukataa kataa wale. Wewe ujiulize.
Mimi sijakataliwa kama hiyo bata tukafuate tumfuate hiyo bata.
Sasa ndio twende tukachukue bata pale maskani kwenu. Yule yupo hivi amenona yule.
Ndio.
Tunafika tunachukua tunapeleka.
Basi hilo halina shida, twende kwenye bata sasa.
Sasa unafeli wapi wewe? I say.
Niambie.
Haya twende, haya twende. Unakaa kiboya boya tu.
Basi hilo jambo limeisha.
Ina maana kweli maneno niliyokuwa naambiwa na Kisalo ni ya kweli, kwamba bibi anaweza akamrudisha mtu akaishi mara mbili? Yaani umekufa afu uje uishi tena kweli? Hapana, siamini. Lazima nimuulize swala hili.
Mjukuu wangu Kasalo.
Bibi.
Ina maana hiyo mboga hujamaliza tu kuitengeneza?
Bibi namalizia.
Naomba utengeneze hiyo mboga haraka upike, maana nahisi njaa.
Haya bibi.
Unatakiwa uchanje chale za kwenye makalio, sawa wisi fika.
Sasa sikia mganga. Natakiwa niende afu nitarudi kwa ajili ya hilo swala. Ndio.
Sasa ya wela wela sasa.
Na mpilikimo anakuja huku.
Kutafuta urefu.
Njolo ya kutafuna. Bamekuya na njolo.
Mkaka huyu eh?
Bamekuya na njolo. Bamekuya na njolo. Njolo ya kutafuna.
Hapo sawa, huyu mkaka anajua huyu.
Anaimba kama Kicheche Michael.
Mumekuya na njolo.
Sasa jamaa ndo mambo gani haya? Njoo.
Mwenye tatizo sio wewe. Mwenye tatizo ni huyu.
Ujue mimi ndo na shida. Yaani ndo uko sawa yani. Ujue mganga mimi yani huwa napata tabu sana.
Oh, sasa ya yolele, sasa ya wela wela sasa.
Ayolele sase ya wela wela sase. Tema mate kidogo, ukitema mengi utachizi.
Hata si hata kidogo nikitema hata chizi tu.
Weka kidogo.
Wewe. Jamani weke mate.
Hapo itabidi uteme maana utageuzwa kigagula. Tema.
Weka kidogo. Weka.
Sasa mate ya nini mkanga?
Wewe weka kidogo.
Tu.
Wewe kuwa makini.
Sasa hapo tukiwa machizi hapo inakuaje mkanga? Sita nikachizi mkanga, nikichizi tutachuana tu.
Bakulu balokote, bakulu balokote, bakulu balokote.
Yeah.
Tatizo lako nimeliona. Tatizo lako nimeliona kijana. Unakanyanya wewe.
Sasa hilo likanyanyapuye ndo nini mkanga?
Una domo zege, hauwezi kutongoza.
Yaani hilo jambo ni la kweli hilo jambo.
Nitakupa dawa. Nitamupa dawa. Leta dawa. Bamekuya na njolo.
Hii cholo ndo yako kabisa.
Ngoja wewe. Njolo. Njolo huyo, njolo, njolo, njolo. Njolo ya kutafuna. Kamata. Unaiona hiyo dawa?
Tayari yani nimeshaiona.
Mwanamke yoyote utakayemtaka, paka kwenye mkono, piga kwenye bega la kulia, mwambie nifuate.
Kwa hiyo nikimwambia tu kwamba nifate,
Lazima atakupata paka kwako.
nenda huko huko na hivi, hiyo ni kweli jamaa?
Hiyo moja kwa moja.
Hilo jambo ni la ukweli kabisa.
Wewe si unajua?
Hamna hilo.
Najua.
Si unajua?
Sinto unamjua yule Glory yule Kololi. Kololi. Nilipika.
Ukapika hivi
Nikafika pale nikagusa kwenye bega lile la kushoto, la kulia, la kulia.
ukapatwa.
Pia uwe makini. Inabidi mkwende na msigeuke nyuma, na hiyo njolo mnaiacha hapa, sawa?
Tunaenda nao.
Mnaiacha.
Acha ipi jamaa tumeleta.
Njoo. Kwao.
Mumekuya na njolo, wewe njolo, tulia njolo. Njolo wako mutafuna. Wewe njolo, njolo, njolo tulia.
Mjukuu wangu Kasalo, mbona inaonekana umekaa na mawazo? Niambie basi, labda kuna jambo lolote linalokutatiza. Niambie mi bibi yako. Naomba uniambie mjukuu wangu.
Bibi, mimi kwako sina thamani kabisa. Tena hunipendi. Ungekuwa unanipenda mimi usingenificha jambo lako la siri kama lile. Yaani mpaka naambiwa na watu wengine.
Hapana mjukuu wangu, hili swala ni kubwa. Isitoshe sikuweza kukwambia sababu umri wako ulikuwa bado mdogo. Sikuweza kukwambia jambo hili. Ni kweli mimi nina utaalamu wa kumfanya mtu aishi mara mbili.
Bibi, na mimi napenda kuishi mara mbili. Kuishi mara mbili si ndo kuishi milele?
Ndiyo, na ukifufuka hutokufa tena mjukuu wangu.
Kufa? Mimi naogopa. Nisije nikafa nikaenda moja kwa moja.
Tutafanya siri ya sisi wenyewe pasipo mtu kujua. Pia itabidi tuandae eneo la karibu ajili ya kufufulia watu.
Lakini sawa, wewe una utaalamu, lazima nitarudi.
Kuna aina mbili, kuna kumfufua mtu aliyekufa tayari au kumuua na kumfufua.
Usiwe na shaka bibi, hakuna mtu atakayejua. Inabidi sasa uniue halafu nifufue niishi mara mbili.
Kwa sharti moja. Tutakapokuwa kule porini nimeenda kukufufua, itabidi usimulikwe na mbalamwezi. Iwapo mbalamwezi itakumulika tuko kule porini, basi utabaki huko huko, utakuwa kiumbe cha ajabu.
Basi sawa bibi, nimekubali.
Sawa mjukuu wangu.
Ngoja mimi nikapike pike huko ndani.
Kuja. Jana alifeli.
Ndo nilishangaa sasa.
Sasa ndio alienda moja kwa moja. Sasa leo mimi nimemuona kwa macho yangu ameenda hivi na bibi yake. Umeona? Sasa alivyoenda hivi na bibi yake, lazima arudi hapa apite kwenda nyumbani.
Ndio. Akipita leo mimi napaka. Au nipake tu sasa hivi mwanangu.
Unapaka wewe. We. Naijua hii wewe mimi. Sikiliza, ukishamuona anakuja namna hii, unapaka unachikicha.
Ndio.
Alafu unampiga bega lile.
Unaichikicha. Lile ipi la kushoto au la kulia? Maana nimeshasahau kwamba ni la kushoto au la kulia.
Ngoja. La kushoto au la kulia? Wewe piga lolote.
Eti
Piga lolote au piga tu la kushoto, utakuwa la kushoto lile.
kwa sababu hii ni dawa hii. Nikiona ime lose control mimi nagusa yote pa.
Ni sawa. Sasa sikiliza, maamuzi ya kiume.
Haya.
Wewe si mwanaume, piga la kushoto.
Ndio. Hamna shida.
Unapiga la kushoto, usisahau ile nifate.
Hapo umeshanipa, Safi samani. Nipate.
We vipi?
Nipate.
Mbona sikuelewi? Mbona unipiga?
Poa. Nipate.
Yaani unakuja unanipiga nimekosea nini? Unajua mimi nimetoka wapi? Hebu toka huko nitakukata na jembe mimi lione.
Nipate sasa. Kwa hiyo unajikuta mzuri eti.
Nakwambia hivi, naenda kumwambia bibi yangu, utakuja ukome.
Sasa
Si unajua? Endelea kunizoea.
hiyo sura ni ya kulinga. Unamlingia nani sasa? Sura kama mgongo.
Ho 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 ho, lione kama litakataka tu la kutupa dampo, lione.
Sasa kati ya mimi na wewe nani takataka tukisimama?
Nakwambia hivi tena sitaki mazoea, siku nyingine ukiniona usinisalimie.
Na wewe siku nyingine ukiniona usinishopokee. Sasa na penyewe ila hii dawa na yenyewe nimefanyaje sasa hii? Haya mambo ya kwa tunajicholesha. Alafu na jamaa aliyeniambia huyu koja na nikamuipukie. Ah. Sasa mambo sio mazuri haya. Hii jambo hamna. Yaani hakuna kabisa, nimekataliwa tena mara nyingine.
Anakufanyaje uhuni?
Oh mganga, sikiliza.
Kuna tatizo gani?
Kwamba
Haiwezekani umfanyie uhuni rafiki yangu.
yaani sikia mganga, kwanza mimi sitaki kuongea sana leo. Shuhudia hichi kitendo. Umeona? Sasa kilichonileta hapa mimi nataka pata wangu. Hilo sio jambo la msingi. Nimekataliwa tena mganga, naomba pata wangu. Ah, leo utajikubali tu, leo hakuna cha hapa.
Njoo.
Nataka pata wangu. Kwa sababu ya kugangua huwezi wewe.
Tazama.
Umefanyaje?
Tazama.
Mbona pamekuwa pepesi?
Eh? Kwamba
Haimo. Imedondoka chini. Mbona sioni? Sioni jamaa.
haipo hiyo.
Mganga umeiondoa, mbona sioni?
Haimo eh? Haimo.
Au imedondoka huko?
Sasa mimi nimesahau panga moja kule. Inabidi nilifuate. Sasa nafuta panga nyingine.
Sioni na nili yangu imeipeleka wapi? Sasa mganga, mimi naitaka na nili yangu mganga.
Tazama.
Pamekuwa hapa zito zito hivi. Umeirudisha? Lakini sasa mganga sikia.
Weka hapo.
Imesharudi.
Kaa. Unachezea dawa, si ndio kijana?
Hamna, sio kama anachezea dawa. Sawa.
Kweli? Usije kuwa umetania dawa.
Ujue mganga, mimi nimetoka kabisa kabisa ile lili.
Ukafanyaje fanyaje?
Nilipotoa dawa, nimeenda kwa yule binti, nimefika kwa yule binti, amekuja, nikatoa kabisa dawa hivi, nikamwambia yake, kwanza nikajiuliza nikipake mikono yote, nikaona hamna, nikapaka hivi kwenye mkono mmoja, nikasogea.
Sawa ni.
Kwa ile vingi nikafanya hivi.
Ukasogea, sawa.
Nifate. Sasa cha ajabu sasa hivi hanifati. Yaani hapo ndo nikashangaa sasa. Kwa sababu nimwambia nifate, nilifuatwa na matusi. Hapo ndo nikaona sawa waganga wameshakuwa waongo waongo. Kwa sababu nimwambia nifate, nikaanza kunyewa shiti hapo za hatari. Jamaa vipi jamaa? Tufanye mpango sasa.
Nipe penzi basi.
Subiri basi kwanza, penzi la wapi?
Nipe basi.
Umesema nini wewe?
Nipe penzi.
Amna, subiri sasa, subiri. Subiri, kwani jamaa umefanyaje?
Nipe penzi mimi.
Unataka penzi? Subiri sasa kwanza, subiri. Geuka.
Wapi?
Geuka uiname nikupe penzi.
Wapi?
Geuka nyuma.
Wapi huku?
Eh. Wewe hapo penzi.
Wapi?
Bibi,
Be mjukuu wangu.
naona huku nje kuna hali ya mawingu. Nahisi kama vile mvua inataka kunyesha. Hakuna mbalamwezi kabisa.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu. Sasa tunafanyaje?
Bibi, tufanye leo tumalize.
Sawa mjukuu wangu.
Haya.
Mjukuu wangu, nimekuacha katika huu msitu wa Kawe. Kuanzia sasa nimekufufua na utaendelea na maisha ya kawaida.
Kuibia picha kwanza, tumalize, tufanye
Naibia huyu.
Ngoja nimalize.
yetu Inazima betri.
Sikia. Wachana izima au sio?
Yeah.
Huyu jamaa anasema inazima betri lakini fresh tu, sawa?
Aha.
Inapendeza. Tunafanya nini? Imeitwa nini hiyo?
Hii inaitwa backup.
Ngobo.
Backup. Mimi nasema recovery au naweza nikasema restore life.
Itwa ngobo.
Hiyo mimi nasema uhai bandia. Ama nini?
Fake life, fake life.
Namna hiyo.
Yeah.
Lakini iko na
You know what?
kama kawaida.
Raul Junior here.
Mama nenda pale na wewe.
First line DOP.
We talk about Loud Junior on Instagram,
Au mtoto wa mama nani?
Raul, Director Raul.
Mama Kalo naye ameingia, Mama Kalo
Director Lau.
Tuko na mama yetu hapa sana
aongee chochote.
Kama kawaida.
tu, kafanya vizuri humu sana kwenye backup, yani kwenye uhai bandia.
Mama, tuambie changamoto yako naye.
AKA Resurrection.
Yeah,
Yani ufufuko.
Yaani
shukrani za dhati naomba nitoe kwa ajili ya mtu mkubwa sana anaitwa
Hebu mwacheni mama aongee kidogo. Mama ongea.
Mama, changamoto kaipata kubwa, yani kwa sababu mzigo uliobeba kwa ni mzito sana.
HK.
Mama alikuwa anaendesha toroli.
Unaona? Hapo yule mtu ni mzito kweli.
Mpaka ikabidi Director Lau aje kidogo asaidie.
Ajaribu kusaidia.
Hatari.
Sema inapendeza ni fresh.
Oh. Haya mama, zungumza chochote.
Mshukuru hata Mungu tumemaliza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Ila changamoto yangu kwa kweli, yule mtu alikuwa ni mzito kweli kweli.
Yule marehemu Ulikuwa unamfufua.
Yule marehemu. Yaani nilikuwa namfufua ila nimejitahidi kiwango cha uwezo wangu.
Hatari.
Na mimi naomba nishukuru.
Haya.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba napenda nitambue au ni ushukuru uwepo wa HK, yani Hamisi Kagoma hapa Kakola kwa kusababisha mafanikio fulani ya malengo ambayo tulikuwa tunataka tufikie, na inshallah bila yeye huenda tusingekuwa hapa.
Inshallah.
Yeah. Na mtu mwingine mkubwa wa kumshukuru ni Adamu, kumuita Hussein Adamu au Adamu wa Kiss. Vile vile bila kuwasahau wanangu wa The Amazing. Asante sana.
Oya, subiri. Sikia, nimesahau kidogo.
Rudi nyuma, umesahau kidogo.
Nimesahau, tulia. Unajua nini?
Haujui una hiyo bomoa hapo.
Ah, gogo tulia. Unajua nini?
Haya.
Stay home, stay safe. Corona kills.
COVID-19.
Care your friends.
Ah, subiri.
Ah, umetosha.
Na tunawaombea marehemu wote wapate nafuu, wapate kurudi kwenye majukumu yao.
By director Lahu.